Yani kwa sasa hivi feedback ambazo tuko nazo na taarifa ambazo tunazidi kuzinyakua na kuzipata kutokea kwa wananchi, lakini pia na kwa wale wanachama wa chama Chadema, bila shaka unaona kabisa kama imefikia wakati yani mtu akiamua kunawa mkono na kuona kabisa kwamba kama kung'ang'ania basi wameng'ang'ana sana, kwa sababu ndani hizi siku mbili bwana, watu ni kana kwamba wamechoshwa na ile kauli ya Lissu, na watu sasa, kama unavyojua Bongo siku zote unapoteleza pale ndo ambapo wanachukua advantage. Maanake mpaka sasa hivi watu naona kabisa kwamba kama Lissu anataka kuondoka kwenye chama Chadema, yani tena atusamee kama anaamua kuondoka, manake na aende. Yani kama vile nikitolea mfano Feisal alivyokuwa anaondoka kwenye klabu ya Yanga, tunajua alikuwa na wimbi la mashabiki wengi, lakini watu ikafika muda kwamba kama anataka kuondoka manake aondoke basi, na kurejea tena kwa Tundu Antipas Lissu, manake hata mwenyewe pia anaona kabisa kwamba huenda ikawa nafasi yake ya pekee kuweza kufanya movement, lakini pia kuweza kuzungumzia upande ambao anahisi kabisa huenda ukamletea tija katika mafanikio yake binafsi. Lakini inabidi tukubaliane kwamba kama kutakuwa na uwezekano wa Lissu yeye kuhama kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, yani hakatazwi na mtu wala hashikiwi fimbo na mtu wala hashikiwi risasi na mtu. Kama unavyojua kwamba hii ni nchi ya uhuru, ni nchi ya amani, manake ni kufanya maamuzi yako kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi. Kama Lissu anaona kabisa kwamba huu ni muda sahihi kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, manake ni yeye tu kama kawaida. Je, wewe una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.